Kishki TV, nuru ya dini yako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu buheri wa afya na unaendelea vyema kufuatilia matangazo bora haya ya Kishki TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, mwendelezo wa mambo mzo mzo ambayo yamo ndani ya vitabu vya kale kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuhusiana na Nabii Isa alayhi salam pamoja na Paul ni miongoni tu mwa watu ambao tuliweza kuwatazama. Naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, niko na Sheikh Daudi Ngariba. Kama ambavyo tufahamu, juma lililopita tulikuwa tukimsikiliza Sheikh Ngariba vile ambavyo alikuwa akiainisha yale ambayo yalikuwa yakijiri kwa Nabii Isa alayhi salam dhidi ya watu wake, pale ambapo alipowaambia kwamba msinishike na kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu pia. Mengi sana Sheikh Ngariba aliweza kuyazungumza, lakini leo kuna mengi zaidi ambayo ataendelea kuyazungumza. Endelea kusalia nasi kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo Sheikh Ngariba ametuandalia. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh wangu, habari za juma?
Alhamdulillah, bukhair wallah. Vipi hali yako na wewe?
Naam, mimi sina neno, namshukuru Allah, niko vyema kabisa alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah khair.
Naam.
Naam Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani tunamwombea kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu katika iman, kwa mara nyingine tena leo tunakutana tena katika kipindi chenu hiki pendwa kabisa, kipindi ambacho kinatujuza yale ambayo yaliyojiri kabla ya kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu, kipindi kilichokwisha, juma lililokwisha, tuliishia pale ambapo baada ya kumbainisha Bwana Paul namna gani anakinzana au anapingana na mafundisho ya mitume waliotangulia mpaka kufika kwa Nabii Isa Bwana Yesu, na pia anapingana na mafundisho ya Bwana Yesu. Katika kuonyesha hilo, tukagusia katika Yohana sura ya 20 aya 17. Hapo Bwana Yesu alikuwa anawaambia kaumi yake, watu wake. Anawaambia nini? Katika mafundisho yake aliwaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu ninyi Bani Israeli, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu ninyi Bani Israeli. Bwana Yesu hapa anajibainisha kabisa kwamba baba yake yeye si baba wa kumzaa, hapana, ila baba yake yeye ni baba wa imani, wa kiroho. Bimaana, ndiyo maana anawaambia Bani Israeli, kwa baba yangu naye ni baba yenu ninyi, kwa Mungu wangu mimi naye ni Mungu wenu ninyi. Bimaana Mungu wangu mimi na ninyi ndiyo Mungu wenu aliyetuumba sote. Haya ni mafundisho ya Nabii Isa. Lakini tumeona aya nyingi ambazo nimezitanguliza nyuma katika kipindi kilichopita zinazombainisha Bwana Paul Akionyesha kuwa huyu baba bimaana baba bimaana Yesu, anamfananisha Yesu na sura ya Mungu, au huyu baba bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemzaa Yesu kama tunavyozaa sisi. Hii inakwenda kinyume kabisa na mafundisho aliyotuachia Nabii Musa, na mafundisho aliyokuja nayo Nabii Daudi, na mafundisho aliyokuja nayo Nabii Isa katika Injili. Yote haya yanakinzana. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, kwa sababu tulishaleta darsa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukamweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio mwendelezo wake. Lakini ukichunguza kule tulikomweleza Bwana Mtume, utakuta kabisa moja kwa moja anaungana na maneno aliyosema Nabii Musa, anaungana na maneno aliyosema Nabii Daudi, anaungana na maneno aliyosema Nabii Isa Bwana Yesu. Lakini anapingana tu na maneno aliyosema Bwana Paul. Sasa huyu Bwana Paul anaonekana hapa katikati kama yeye ndiye aliyeleta farki katika eneo fulani la mazungumzo ya Mwenyezi Mungu. Ni lazima huyu tumtafute sana, kwa sababu huyu ndiye inaonekana ndio fitna katikati ya wale mitume. Alipokuja yeye kujitangaza kuwa yeye ni mtume, yale maneno yake na mafundisho yake akapingana na Taurati, kwa sababu aliona yeye Paulo watu wakati ule si wanaiamini Taurati, na Taurati sheria yake ni ya motomoto, ni kali, sheria ya Mwenyezi Mungu ni kali. Basi yeye akaja kuanzisha imani yake ili aregeze zile sheria za Taurati. Na utaona hapa tunavyoendelea, tutaleta hapa katika somo hili la leo, tutafika nadhani mpaka anapoikataa Taurati, bimaana anaipinga ile Taurati ya Musa, ili watu wake, kama huku alikuwa anaambiwa labda usilewe, huku yeye anasema usitumie maji tu, tumia na mvinyo kidogo ili kuondoa maradhi wapatayo mara kwa mara. Yaani yeye yale ambayo yaliyokatazwa kwenye Taurati, yeye huku akawa na ruhusu, ili wale watu ambao wanayapenda yale watu wamfuate, wamuamini na atekeleze adhima yake ya kuja kujitangaza utume. Haya ndio makusudio ya Bwana Paul. Sasa leo tunaendelea katika somo letu kumgusa huyu Bwana Paul. Kwa kuanzia, tutaanzia katika Rumi sura ya 9 aya ya 5. Rumi sura ya 9 aya ya 5. Aya hiyo inasema hivi: ambao mababu ni wao, na katika hao alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili. Bwana Paulo anafundisha ambao mababu ni wao, na katika hao alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili. Yeye ndiye aliye juu ya mambo yote. Yaani Bwana Yesu ndiye aliye juu ya mambo yote. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amin. Haya mafundisho ya Bwana Paulo. Tunamsikia kabisa Bwana Paulo hapa anathibitisha kwamba ambao mababu ni wao, yani mababu katika mababu wa Bani Israeli alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili. Yani alitokea Bwana Yesu akajifanya mwili kama wa binadamu. Yani bimaana yeye anaitakidi kwamba huyu Mungu akaja akajifanya kama binadamu fulani. Lakini anaendelea anasema ndiye aliye juu ya mambo yote, yani ndiye muweza wa kila kitu hapa duniani, huyu Bwana Yesu. Mwisho anasema Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amin. Yani ni Mungu ambaye anatakiwa kusifiwa milele na milele, yani hakuna kitu kingine. Amin. Haya ndiyo mafundisho Bwana Paul anaendelea kutufundisha. Lakini tukiangalia sehemu nyingine, tunamuuliza Bwana Paul. Bwana Paul anaendelea kuikazia imani yake hii. Anasema hivi katika Wafilipi sura ya 2 aya 5 hadi 7. Wafilipi 2:5 hadi 7. Aya hiyo inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Bwana Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Naye akaona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Yaani Bwana Yesu akajivua yeye, akajifanya kama hana utukufu, Kwa mujibu wa Paul.
kwa mujibu wa Paul. Asante. Sheikh Ngariba, tu pause hapo.
Naam.
Tukirejea hiyo nukta ni tamu, nyeti, muhimu sana.
Naam.
Tutaiendeleza hapo.
Inshallah.
Muda umesogea kidogo, nimwambie tu mtazamaji tunakwenda mapumziko, kisha baada ya muda mchache tu tutarudi tena. Kumbuka huu ni Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Tutarejea katika nukta hii muhimu, kile ambacho Paul anakieleza. Muda mchache ujao tutarejea, endelea kusalia nasi. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi na bado tungali katika kumueleza Paul yale ambayo amekuwa akiyafundisha kwa watu wake. Naam, Sheikh Ngariba, katika ile nukta muhimu kabisa ambayo ulikuwa umeishia pale ambapo alikuwa akimdadavua.
Naam. Ayo, inshallah. Basi katika andiko hili Bwana Paul tunamuona anajieleza yeye mwenyewe. Anamalizia anasema naye Bwana Yesu, yeye Yesu hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kuendelea kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Yaani akajishusha, Mungu huyo akajishusha akawa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Bwana Yesu, Paulo anamfananisha Mungu na mwanadamu, akawa Mungu ana mfano wa mwanadamu. Lakini tukiendelea kumsoma huyu Paul, ni lazima tuwaulize Wayahudi ambao walimshuhudia Paulo. Manake inawezekana mimi na wewe ukasema labda Sheikh Ngariba, hapana. Sheikh Ngariba mbona anamzungumza Paulo hivi? Wayahudi wao walimuelewa vipi huyu Paulo wakati anawafikishia akiwa yuko hai na nguvu zake? Hebu tuisome Biblia iendelee kutufahamisha vizuri. Katika Matendo tunasoma Matendo sura 24, Matendo sura 24 aya ya 5 hadi 6. Matendo sura 24 aya ya 5 hadi 6. Aya hiyo inasema hivi: kwa maana Wayahudi sasa wanasema, kwa maana tumemuona mtu huyu Paul mkorofi, mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi wote, tena ni kichwa cha madhehebu wa Wanazarayo, na tena alijaribu kulitia hekalu unajisi, tukamkamata. Wayahudi wanasema tukamkamata. Baada ya kumsikiliza hatukukubali matamshi yake, tukamkamata, tukataka kumhukumu kwa sheria yetu. Yaani Wayahudi wanasema Bwana Paul alipokuwa anawafikishia ujumbe huu tofauti na mitume waliomtangulia, tofauti na kauli za Nabii Isa Bwana Yesu, wale Wayahudi wakamkamata Bwana Paul, wakawa wanataka wamhukumu kwa sheria zao, sheria ya Taurati, wamhukumu kwa sheria ya Taurati. Na sheria ya Taurati mabwana, wakati ule ilikuwa ni lazima auawe, hakuna njia nyingine. Mtu ambaye anakuja kukanusha uwepo wa Mwenyezi Mungu Alitakiwa kwa sheria ya Torati auawe Bwana Paulo, na tutaona huku mbele katika mafundisho
Hao ni watu wa pili sasa ambao wanaonesha shaka kwa, na hawa si shaka tu, mpaka wamefika utayari wa kwenda kufanya maamuzi.
kwa Bwana Paulo tayari wakwenda kumuua, kumkamata.
Katika vipindi vya nyuma tuliona wale ambao walitengeneza shaka, huyu bwana huyu sio katika yule tuliomsikia habari zake alioleta fitna.
Naam, naam, naam. So, aiwa, aiwa, naam.
Okay,
Huyu bwana sio tuliomsikia alianzisha fitna kule kwa Wayahudi, wale watu wakawa wanafikiria. Sasa hapa maandiko anasema walijaribu wale Wayahudi wakamkamata ili wamhukumu sasa kwa sheria zao, yani sheria ya Torati,
ndio ya Torati. Aiyo,
ambao hawa Wayahudi wameachiwa mkononi Taurati na Nabii Isa, Bwana Yesu, kwa sababu Nabii Isa Injili imekuja tu kuithibitisha ile Taurati, lakini sheria ni Taurati ya Musa. Sasa basi, lakini tuangalie sasa ni namna gani baada ya hawa kumkamata, ni kwa nini Paulo alikuwa akikamatwa alafu anaachiwa tena? Hao Wayahudi wanashindwa kumuua, wanashindwa ile adhima yao kuitekeleza.
kutekeleza
Sasa ni nini tatizo lililokuwa linawasibu? Biblia iendelee kutupa majibu hayo. Inasema katika Matendo, anasema katika Matendo sura ya 23 aya 26 hadi 30. Matendo sura ya 23 aya 26 hadi 30. Aya hiyo inasema hivi. Hii ni barua alikuwa anaandika mtu mmoja anaitwa Klaudio Lisia. Huyu Klaudio Lisia alikuwa ni mkuu wa polisi, yani mkuu wa jeshi fulani ambalo la kiutawala lililokuwa pale Uyahudini.
Kiyahudi
Naam. Lakini huyu Klaudio Lisia na Paulo walikuwa ni kabila moja, wote Warumi. Sasa huyu Klaudio anamtumia barua baada ya bwana Paulo kuwa amekamatwa. Huyu si amemchukua sasa. Utaona hapa ili andiko nasema hivi: Klaudio Lisia kwa mtukufu Felix. Huyu Klaudio Lisia anamtumia mtukufu Felix, yani mheshimiwa. Huyu ni hakimu, Felix ni hakimu. Huyu polisi anamtumia hakimu sasa. Anasema hivi: salamu, mtu huyu yani Paulo alikamatwa na Wayahudi. Mtu huyu Paulo huyu alikamatwa na Wayahudi. Hii barua huyu Klaudio Lisia anamwandikia mtukufu Felix ambaye ni hakimu, ni jaji tuseme.
ambaye ni hakimu.
Anamwandikia, anamwambia salamu. Kwanza anamsalimia, anamwambia mtu huyu Paulo alikamatwa na Wayahudi wakawa karibu ya kumuua, ndipo nikaenda pamoja na kikosi cha askari nikamwokoa, nilipopata habari ya kuwa yeye ni Mrumi. Yaani huyu Klaudio Lisia alipopata habari kwamba kuna mtu anataka kuuawa na Wayahudi kule kwa sheria zao, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi katika nchi wa kiutawala, alikuwa ni askari mkubwa katika utawala wa Kiyahudi. Yeye yule akachukua kikosi chake cha maaskari wakenda kumwokoa yule, ili wale Wayahudi wasitekeleze adhima ile ya kumuua. Lakini kwa nini alikwenda? Ni kitu gani alikwenda? Anasema nilipopata habari, yani asingeenda hivi hivi huyu askari asingeenda hivi hivi, amekwenda kwa sababu anasema nilipopata habari ya kuwa yeye yule Paulo ni Mrumi, yani ni kabila lake, ndipo yule akachukua kikosi cha maaskari kwenda kumwokoa Mrumi. Lakini hapa hapa kuna muktadha ambao unatakiwa ujifikirie, uangalie huu muktadha huu. Kwa muktadha huu ni kwamba huyu bwana Paul, midhali yeye huyu Klaudio Lisia anaenda kumwokoa kwa sababu ni kabila lake. Sio kwamba hapa anasema naenda kumwokoa kwa sababu ni mtume wa Mungu au ni nabii wa Mungu. Hapana. Angekuwa hivyo manake mtu yeyote, hata askari wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama angetaka kwenda kumfata, hata wale Makureshi walivyokuwa wanaenda kumfata, lakini walikuwa wanajua wanaenda kumfata nani, Walikuwa wanaenda kumfata kiongozi wa Mungu.
Aiyo.
Lakini yeye huyu Claudio Lisia anamtumia hakimu. Paulo hapo ni mtuhumiwa, amekamatwa, anamtumia hakimu mtu huyu
Kwanza anaonyesha ni mtu tu wa kawaida, hana nafasi yoyote ya kimbingu.
ni mtu wa kawaida. Kama vile mimi nakamatwa, basi mtu huyu, maana hata mimi ni afadhali, atasema watu watashtuka, sasa Sheikh Ngariba muhadhiri huyu, unaona amekamatwa muhadhiri.
Mhadhiri huyo
Hata yule askari atasema nimemkamata kiongozi wa dini.
taban.
Unaona, lakini sasa huyu askari anasema, anamtumia hakimu mtu huyu, huyo Paulo huyo alikamatwa na Wayahudi wakawa karibu kumuua, ndipo nikaenda pamoja na kikosi cha askari nikamwokoa. Nilipopata, yani kwa nini nimeenda kumwokoa? Nilipata habari kuwa huyu ni Mrumi, huyu mtu ni Mrumi, sio kiongozi wa dini wala sio mtume. Kwa sababu ya ukabila wa Urumi, anasema, nami nikitaka kujua lile neno walilomshtakia. Yaani kwa nini hawa walitaka kumuua? Nilitaka kujua. Huyu Claudio anaendelea anasema kwenye barua yake, mimi nikachunguza, yesi askari, kwamba kwa nini hawa sasa wanataka kumuua huyu bwana, kuna tatizo gani? Nikamteremsha, nikamweka mbele ya baraza. Yule Claudio akamweka bwana Paul mbele ya baraza. Alipomweka mbele ya lile baraza, nikaona kwamba ameshitakiwa kwa ajili ya maswali ya sheria yao. Yaani wale wamemshtaki wale Wayahudi kwa sababu tu ya masuala ya sheria yao ya Torati.
Asante sana Sheikh Ngariba, tuishie kwenye barua hiyo ya askari kwenda kwa jaji akijaribu kuleta utetezi ama kumwelezea Paul walau kumnusuru na adhabu.
Naam. Naam, naam. Aiyo. Naam. Naam.
Ni sehemu tamu sana mtazamaji, tutuia radhi, tulitamani Sheikh Ngariba aendelee, lakini muda hauturuhusu.
Adhabu, naam. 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 Aiyo.
Tumalize kipindi chetu, lakini tukufahamishe juma lijalo biidhnillah tutaanzia hapa ambapo tumeishia. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV tuwashukuru sana. Shukurani zisizo kiasi wala basi zirejee kwenu watazamaji wetu ambao kwa hakika mmekuwa watazamaji bora kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini kubwa pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Kishki TV uweze kuyapata mengi mazuri kando ya haya ambayo leo umekuwa ukiyashuhudia. Kwa niaba ya timu yote tunashukuru. Kwa niaba pia vile vile ya Sheikh Daudi Ngariba, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Tuwapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.